Jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe linamshikilia mkazi wa kata ya Mlale katika wilaya ya Ileje, Shukrani Kamwela mwenye umri wa miaka 16 kwa tuhuma za mauaji ya Subira Kibona mwenye umri wa miaka 16 ambao wanadaiwa walikuwa wakiishi kama mke na mume, akimtuhumu kukataa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Inadaiwa kuwa kijana huyo alimwambia marehemu mkewe huyo ambaye alikuwa ni mjamzito kuwa waende kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya tumbo maarufu kama katakamba. Dawa hiyo inadaiwa kuwa inasaidia mtu kujifungua salama, na kwa kuwa marehemu alikuwa na ujauzito wa miezi 7, lakini alikataa kwenda kwa mganga huyo. Kamanda wa polisi katika mkoa huo Janet Magomi amesema kijana huyo Shukrani anadaiwa kumuua Subira ambaye inadaiwa alimchoma kwa kitu chenye ncha kali. Kamanda huyo Magomi amesema kwamba jeshi hilo lilipokea taarifa za kupotea kwa Subira tangu Januari 13 mwaka huu na kuanza kufuatilia. Amesema mara baada ya Subira kutoonekana tangu wakati huo, wananchi walifanya jitihada za kumtafuta na kufanikiwa kuukuta mwili wake katika moja ya pori ukiwa umechomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni na kuchoma moto huku ukiwa umetupwa katika korongo. Kamanda Mgomi amesema kwamba mwili wa msichana huyo umepatikana siku ya Jumapili ya Januari 16 mwaka 2022. Kamanda huyo amesema kwamba kwa sasa wanaendelea na uchunguzi na kuwa watamfikisha mahakamani muda wowote upelelezi utakapokamilika. Mimi ni Harith Jaha.